Nisaidie! Nimechoka, nimechoka mimi pa kuishi sijui ninaenda wapi na familia yangu.
Ni sauti za wananchi hao kijiji cha Irkiushin kata ya Olturumeti wilayani ya Arumeru mkoani ARUSHA, wakipaza sauti zao wakiomba serikali kuwasaidia kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha mkoani hapa na kusababisha uharibifu wa nyumba na miundombinu ya barabara. Mimi ni Abel Saidi Lowassa.
Maji yanatufikia kwenye makazi yetu kwa sababu miundombinu huku kwenye shamba la kilimo la mbegu limeharibiwa sana. Kwa hiyo maji yanatusomba mpaka na watoto. Mimi mwenyewe hapa niliyesimama sina hata nyumba. Ndugu nisaidieni, sina hata nyumba. Nyumba imebebwa, nimebebwa kila kitu. Serikali nisaidie. Nimechoka. Nimechoka mimi pa kuishi sijui. Ninaenda wapi na familia yangu? Hata sijui nakwenda.
Ni kweli tunateseka, mafuriko ni mengi, hatujawahi kuyaona. Tunateseka sisi, tumezaliwa hapa, hatujawahi kuona maji mengi design hii. Nyumba yangu yenyewe, huyu mama aliyetoka hapa, inafata nyumba yangu, inakata korongo langu, inafata nyumba yangu. Ninaomba jamani, serikali mtu angalie, mmekuja ile mara ya kwanza mkaona jinsi tunaathirika, lakini mkarudi nyuma, mkanyamaza kimya. Mvua imerudi tena usiku wa leo, tunateseka. Tutaenda wapi? Watoto ni wadogo, tutaenda wapi? Tumeshajenga, tunaenda wapi sisi? Tunaomba msaada wenu kama serikali.
Serikali, Mama Samia uko wapi? Sisi tunateseka wamama huku, tunaumia, sio chakula, sio mafuriko. Mvua hivi ikifunga kama hivi ilivyofunga sasa hivi hapa, yani sisi ni kwamba hatulali, tunakesha nje, tunakaa tunawapandisha watoto mpaka kwenye ceiling board, wanakuwa hatarishi na nyaya za umeme huko kwenye ceiling board. Wengine tunashindia kwenye magrili ya madirisha, tunakaa mpaka panakucha. Tumekuwa tukiishi kama ndege juu ya miti. Serikali itusaidie, itusaidie jamani.
Kwa upande wao viongozi wa kata hiyo na kijiji cha Irkiushin akiwemo mtendaji wa kata hiyo Huruma Langris ameeleza chanzo cha kuwepo kwa mafuriko hayo ambayo hapo awali hayakuwahi kutokea pamoja na hatua zilizochukuliwa na serikali kukabiliana na adha hiyo.
Ni kweli viongozi wakubwa ngazi ya wilaya na halmashauri waliweza kufika katika eneo hili, lakini kama unavyofahamu tuliwaomba TARURA kuja kutusaidia kuja kuzibua haya maeneo ambayo yalikuwa yameziba na hii kingo iliyovunjika hapo mbele, lakini TARURA wao wanalalamika na wao hawana bajeti. Kwa mwisho wa siku, kama uongozi kwa kushirikiana na mwenyekiti wangu wa kitongoji, tumetafuta wadau ambao wapo katika maeneo yetu kwa ajili ya kuweza kutusaidia vyombo vile vya kuzibua hii mitaro ambayo iliyoziba. Tumepata skaveta mbili.
Chanzo ya maji haya kuja kuathiri wananchi ni shamba la mbegu. Shamba la mbegu wamelima shamba waka yale makingo au ile mfereji ambayo ilikuwa inapitisha maji wakawa wamefukia. Baada ya kufukia kwa sababu ya kutaka kutanua shamba, ndio maji yalivyofurika sasa yakakosa ile njia yake, ikatafuta sehemu ya kupitia.
Hali bado ni tete kwa wananchi hao ambapo serikali imeshauriwa kuangalia namna ya kuwasaidia na kunusuru maisha yao kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha.